Aliyemfufua Kristo, sema Kristo, inakaa.
Simsome pale. Rudia wasikia. Nakwambia hata kama hizo maiki zitagoma tutasoma tu.
Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu,
Tulia, anakaa wapi?
Ndani yenu.
Anakaa wapi? Sinasikia mtu baba mchungaji eti ndani yenu. Yeye haimuhusu. Haya, zima hiyo nyingine hiyo isipige kelele.
Ikiwa yeye aliyemfufua Kristo kutoka kwa wafu anakaa ndani yenu,
Katika wafu ataihuisha
ataihuisha.
na miili yenu.
Ukirudi kwenye Kiingereza utaelewa maana ya kuhuisha. Ataihuisha
Na miili yenu iliyo katika hali ya
na miili yenu iliyo katika hali ya kufa,
kwa kuwa Roho wake anayekaa ndani yenu.
kwa kuwa Roho wake anayekaa ndani yenu.
Sikiliza,
Ataihuisha upinzani au uhai mpya pamoja au kuonyesha uhai. Kwa kuna wakati ambapo yule roho kama hayuko ndani yetu, tayari kuna roho ya kifo, hakuna uhai tena. Hakuna Mkristo aliye hai bila Roho Mtakatifu, na kama hayuko hai, ndio maana tuko hapa ili tukuletee nguvu hiyo ya Roho Mtakatifu, ili uhai urudi ndani yako, na ule uhai ukirudi ndani yako, hiyo roho sasa inauisha, inafufua, inainua chochote kilichokufa kinapata uhai tena. Ningelikuwa Tabora mmoja angesema amina, lakini kilichokufa ndani yako kipate uhai tena kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu.
Kumbe Roho Mtakatifu nimempenda zaidi, maana kama katika hali ya kiroho kuna watu mnaniangalia hapa, lakini mambo yenu yamekufa. Kuna watu mnaniangalia hapa, biashara zenu ziko ICU. Kuna watu mnaniangalia hapa, ndoa zenu ziko haisishwa.
Sasa hii nguvu ya Roho Mtakatifu inaenda kuuisha kule ndani, inaenda kufufua vitu kule ndani, inaenda kuinua upya. Na haya ndiyo maombi yangu jioni ya leo. Yesu na ahuishe tena na ainue tena vilivyokufa ndani yako.
Najifunza. Kumbe ndo mnaitikaga hivi. Najifunza. Imani shimwe. Imani shimwe bantu bimana. Oh. Msipoelewa Kiswahili nitahubiri kila. Sasa Mwakalinga utapambana na hali yako.
Tuko pamoja? Au hapa kuna shida? Hamna.
Raha ya nyumbani mwa Bwana ni kufurahia kitu kinachofundishwa. Haleluya. Haleluya.
Sasa leo
Tulisoma jana. Ndio nataka nianzie hapo.
Biblia inasema tangia siku za nani? Tuongee tangia siku za nani? Hata ufalme wa Mungu unapatikana kwa nini? Na wenye nguvu. Sijaelewa. Wenye nguvu, wenye uwezo, walio imara.
Bado hamjanielewa. Maana ya nguvu ni uwezo, ni uimara, ni fadhili.
Nauliza, wanaoteka ni watu gani? Wenye uwezo, si ndio hivyo? Wenye uimara, si ndio hivyo? Wenye kuhamisha vitu vizito vikawa vyepesi. Uwe wewe kupitia hiyo nguvu katika jina la Yesu aliye hai. Sasa Yesu alikuwa na maana gani
alipokuwa anaongea maneno haya?
Alikuwa na maana gani? Kuna uwezekano mkubwa, baba askofu, Yesu aliona kuna upinzani wa nguvu nyingine.
Kuna mtu hajanielewa mpaka anaongea kwamba tangia enzi za Yohana Mbatizaji hadi sasa ufalme wa Mungu unapatikana kwa nini? Tayari Yesu ali experience kulikuwa na nguvu nyingine tofauti na nguvu ya kwake. Si kuna watu watatu wananielewa. Yule ananielewa afanye hivi kama ananielewa.
It means kulikuwa na upinzani.
Katibu, niko sawa eti? Ndiyo maana hakiwezi kuwepo kitu kama hakijakuwepo kingine. Sijui kama naeleweka. Ina maana hii. Leo tumesema kuna injili fake, is it? Imetokanaje injili fake? Kumbe kuna injili? Sijaeleweka bado. Kama kuna injili original, kuna nini? Sasa kama anaongea juu ya nguvu kwamba inapatikana kwa nguvu, kulikuwa kuna nguvu nyingine.
Ndio.
Na nguvu hiyo alikuwa na maana gani? Kuna uwezekano mkubwa kulikuwepo na falme za magonjwa, nayo ni nguvu zimekamata watu. Watu wana magonjwa. Kulikuwa na falme za mizimu zinazuia vitu visiende. Nisikilize vizuri sana. Kulikuwa na falme ya nguvu za kutokuolewa au kuolewa na kuachika. Hiyo pia ni nguvu. Sasa Yesu anaanza kutengeneza kwamba ili tutoke na tuwe salama lazima wapatikane wenye nguvu. Kuna mtu ananielewa tu? Kulikuwa na nguvu nyingine wafanya watu wasipende ibada. Hiyo pia ilikuwa nguvu. Kulikuwa na nguvu ambayo watu leo ni maneno zaidi kuliko vitendo. Hiyo pia ni nguvu na imekatiza kanisa. Yesu anasema hii nguvu sasa ambayo inaoperate kwa watu hawa, kuna haja ya kupata nguvu nyingine ambayo yenyewe sasa itafanya hii ambayo ipo isiweze kuoperate, lakini nguvu ya Mungu iwe juu ya nguvu hiyo. Yuko mtu anaongea naye? Yuko mtu anaongea naye? Ile nguvu ambayo ipo inakutesa kwenye mwili wako, aidha ni muongo, ina maana kwamba nguvu ya Mungu haijapata nafasi ndani yako, ndio maana hii nguvu nyingine ina operate. Kuna mtu kama ananielewa? Ukiona ndani yako kuna roho ya uzinzi, tayari hiyo ni nguvu. Ina maana hii nguvu ya Mungu imeshindwa kwenye kuoperate. Sasa Mungu anataka hii nguvu nyingine iliyoko ndani yako sio nguvu ambayo Mungu anaitaka. Hii nguvu ambayo inakutesa leo sio ambayo angetamani uwe nayo. Ndio maana sasa wiki hii ya wanaume tukasema ya kwamba lazima tupate nguvu kutoka juu kwa Bwana aliye hai. Hii ikishaingia ndani yetu, tuna uwezo wa kushughulika na chochote na kikawa kwa jina la Yesu aliye hai. Hii nguvu ukiipata, ule ugonjwa uliokuwa unakutesa unaondoka wenyewe katika jina la Yesu aliye hai. Hii nguvu inaingia roho ya uhai ndani yako na unaanza kufanya vitu visivyo vya kawaida. Yuko wapi? Naongea naye aseme amina. Naomba fundi mitambo ulegeze kidogo kwenye Twitter. Jamani, tuko pamoja, tunaongea naye? Ananielewa? Hakuna hii nguvu kuoperate ya Mungu kama nguvu ya Mungu haijachukua nafasi kwako. Kanisa lolote ambalo nguvu hii haioperate haiko tofauti na chama cha CCM na chama cha Chadema na chama cha Kafu na chama cha ACT Wazalendo. Naye hubiri. Na hii nguvu ikisha operate kwako, hakuna kitakachosimama mbele yako na kikawa salama. Na iwe kwako, na isema amina katika jina la Yesu. Jambo la kwanza, ili uweze kuipata hii nguvu inayofundisha, jambo la kwanza ni lazima uwe na mahusiano mazuri na anayetoa hiyo nguvu. Nikiwa na maana lazima uwe na mahusiano mazuri na Yesu ambaye ndiye ambaye anatoa hiyo nguvu. Ili uweze kuipata hii nguvu ni lazima uwe na mahusiano mazuri na anayeiachilia hiyo nguvu. Oh my God. Narudia tena. Ili uweze kuipata hii nguvu ninayofundisha, lazima uwe na mahusiano mazuri na anayetoa hiyo nguvu. Naye ni rafiki Yesu Kristo. Haleluya. Hauwezi kuipata hii nguvu kama ndani yako haipo. Fundi mitambo. Hii nguvu itapatikana kwenye mahali ambapo ni patakatifu. Na huwezi kuwa mtakatifu kama hujawa na mahusiano na aliye mtakatifu. Halo?
Sifa sana. Apewe sifa Yesu. Apewe sifa Yesu. Apewe sifa Yesu. Kwa nini nasema sitoke Yerusalemu? Anataka wafanye mahusiano na yeye. Kuna mtu mmoja tu ananielewa, wengine hawanielewi. Wawe na mahusiano na anayeachilia nguvu. Unaona, na watenga, anasema msitoke.
Nguvu iweze kuwa juu yetu, na ninasema uipokee kwa jina la Yesu aliye hai. Usikubali kuacha hata siku moja. Usikubali kuondoka kwenye nyumba hii bila hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu. Na nataka nikuhakikishie, mpaka tunafika Jumapili, neema ya Bwana imekuwa kubwa sana. Neema ya Bwana imeponya, neema ya Bwana imefufua, neema ya Bwana imehuisha, neema ya Bwana imeinua, neema ya Bwana imetajirisha. Ninatabiri kama nabii wa Bwana, nasema iwe juu yako kwa jina la Yesu aliye hai. Yuko hapa ananielewa mwanamke na mwanaume, kwa jina la Yesu aliye hai. Ni wewe unapopita eneo ya kwamba ni kweli nimeteseka, kuna kitu kina uzito, kuna kitu kina upinzani. Basi, oh my God, nimeona. Nasema Roho Mtakatifu anarahisisha vilivyo vigumu.
Niende wapi nimwache? Zina step nyingi mpaka wewe ukienda katika kiuno. Maana nyingine tu inacheza kiuno tu, nyingine ni mguu tu namna hii. Lakini ukweli Roho Mtakatifu tumekuwa na praise na tutaongea kuanzia kesho baba mchungaji juu ya ibada. Tumekuwa kupitia Roho Mtakatifu, tumekuwa na praise wenye uwezo wa kuimba vizuri na sauti nzuri, lakini wanachokiimba hakitoki moyoni, kinatoka hapa.
Na ndio maana tunatumia nyimbo nyingi na kubadilisha na upigaji.
Na wapigaji sasa tutaongea kwenye ibada. Hakuna watu ajabu kama wapigaji, mchungaji. Ni wachache waliwahi kuokoka. Hata nguvu ingeshukaje, mwimbaji tu wanatolea mtu, shika nyuzi mbili hapo, ongeza shika tatu pale juu, wanapeana tu, au wanaambia kwenye keyboard kamata pale ile key fulani, yaani watu wanaburudika hapo, wanacheka, hawajui kinachoendelea. Saa yaja nayo saa ipo, waabuduo halisi,
True worshipers. Mimi tumefanya maagano na mke wangu.
Wajua nasemaga hivi, mimi sina pengine pa kulia mimi. Unajua ukiwa katika uwepo wa Mungu ukasikia machozi, yaani unajua ni kama vile kuna kitu na release yet. Wanaume hawajawahi kulia baba, lakini wakifika kwa Roho Mtakatifu hakuna mwanaume mjane.
Na mimi huwa nakuwaga choir master. Namwambia Bwana, bila wewe mimi nani angenifahamu leo? Bila wewe angenifahamuje mimi Bishop Mwakalinga? Ni kwa sababu ya wewe. Acha nikuinue Yawe.
Natamani kesho ifike haraka nikufundishe juu ya nguvu ya ibada kupitia Roho Mtakatifu. Nakwambia hivi, hakuna mwanaume wala mwanamke atakayekaa hapa. Nilikuwa kwa Askofu Show, akaniambia hivi, nimewahi kukuila hii na ni nyingine hii. Yule baba alikuwa ni watu wenye pesa za kwao, pesa za kwao, lakini nilipofika kwenye ibada mimi, viwango vya ibada, viwango vya ibada ni eneo lingine. Unajua kuna watu wamekuja ibadani kwa sababu ni sehemu ya kukutania ili wachumbiane. Ni zaidi ya kuchumbiana kwenye nyumba ya ibada. Kuna watatu wananielewa, wanasema ni zaidi ya kuchumbiana kwenye nyumba ya ibada.
Pamoja na kwamba tunakuja kukutana, lakini nataka nikwambie hivi,
ibada ni kitu kingine. Oh my God. Nilikuwa kwa baba, nilimwona baba huyu ni askofu, anakisukuma kitu huko. Ibada, worship, worship. Naona maua kinasukuma kitu kitu, worship. Ilifika sehemu, ilikuwa siku ya 4, nilihubiri kama ni dakika nyingi ni 25, Kanisa zima mle tulikuwa tumelala. Tamani, unajua hivi kuna mtu anaye kusikia hivyo? Yaani ukisikia anasema shuka jamani, jamani. Mwenzenu ndio nafika paradiso hapa, niseme na huyu mzee kidogo hapa.
Yako mazuri
Ndio hiyo kitu inakuwa ndani yako. Asante kwa mimi. Asante.
Na mtakapotoka ndipo mnaanza kujionyesha sasa ya kwamba ninyi ni akina nani. Na sisi wiki hii ametuambia askofu alipokuwa anaanza, amesema ni wiki ya kujionyesha. Baada ya siku hizi tatu tunatoka tukijionyesha ya kwamba Roho Mtakatifu ni zaidi ya vitu vyote. Yeye yuko juu yetu, yeye ni mfalme wa wafalme, yeye ni Bwana wa mabwana, yeye ni Mwokozi, yeye ni hajawahi kushindwa, hatashindwa kamwe, ni wa milele na milele yote.
Ni wa milele yote. Leo hii baba, unamkuta binti bahati nzuri akimaliza form 6 au form 4, tena ni hizi sekondari za kata hizi za yebo yebo, amejua kujua what is physics in the branch of science, sijui amejua.
Oh, thank you, thank you, Lord. Oh, thank you. Oh, hallelujah. Oh, thank you. Oh, Jesus. Oh, yes, of course, yeah. Thank you. Oh, ha, ha. Sikia mwana Msufini, wakati nguvu ya Bwana imeshuka, watu wanaanguka chini, wanasema wewe ni mtakatifu, wewe lako haiangalii elimu yako, haiangalii chochote, unasema Bwana umetukuka, upo juu sana, wewe ni Bwana, wewe ni mwaminifu, wewe unaishi, wewe unaishi. Yeye ni Bwana wa Bwana. Uangalie ulivyovaa, uangalie elimu yako, uangalie pesa yako, uangalie una nyumba, uangalie una gari, unapomoka chini, unasema pokea sifa, pokea heshima, pokea mamlaka. Na ninasema kwa jina la Yesu, Bwana kujaze kwa jina la Yesu aliye hai. I wish mtu mmoja angenielewa. Nasema ujaze na
Si 100, si 1000, ndio.
sema uwanja hauna kasi yoyote zaidi ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Achilia hiyo nguvu ndani yako iliyo zaidi ya uwanja, iliyo zaidi ya lipstick, iliyo zaidi ya chochote, hivi zaidi ikiwa roho uisha na mili iliyo katika hali ya kufa, ninasema uishe kwa jina la Yesu aliye hai. Ningekuwa pamoja kwa jina la Yesu aliye hai.
Kuna zaidi ya lipstick, kuna zaidi ya wanja, kuna zaidi ya kuweka makeup.
Uganda. Ninahubiri, na alipata neema kuja siku ya Ijumaa mpaka Jumapili. No, alipata neema kuja Jumapili ili akamalizane, lakini wakati ibada ya pili inaanza, ameona nimepanda tena. Binti akaja ananena kwa lugha, amenena, tukamwacha hapo. Nikaenda kule nilikokuwa nimefikia hotelini. Baadaye sasa nilipata wapi simu yangu, na kesho kwenye vitabu, akaniambia mchungaji, umetokea wapi? Nikamwambia nimetoka Tabora. Akaniambia wewe ni Mtanzania? Nikamwambia ndio. Akasema nimekuwepo nchini Tanzania kwa miaka 5. Nimekuwa nikiingia kanisani kama nimepaka poda, kama nimepaka lipstick, na ninatoka kama nilivyotoka. Lakini leo nimeingia kanisani, ile poda, ile lipstick haionekani tena. Ninamtaka huyo Mungu uliye naye, naitaka hiyo nguvu.
Njoo. Akaja tukakaa na mke wangu, anasema na miaka 5 hakuna lipstick, alitoa poda. Anasema niangalie nilivyo baba, ni binti niliyoumbika, lakini sio, lakini nimeshangaa ulivyokuwa na ubiri. Akasema nina declare mwenyewe kwa nguvu hii mwakani na
Nikamwambia imani yako imekutendea, imani yako imekuponya. Nina habari njema watu wa Msufini, mwaka kuisha ninavyoongea leo ameolewa na watoto wawili. Yesu amemtendea muujiza.
Kwenye wakati mgumu ni kwa sababu wamemkataa rafiki, wametembea kwa akili zao na elimu zao, na kuletea kitu zaidi ya ulichokizoea. Nataka maisha yako. Yakobo aligundua, akajitenga peke yake. Akiwa yuko peke yake, be alone,
kuwa peke yako na Mungu. Wakati amejitenga, wiki hii wiki ya kujitenga na Mungu, anaambia nendeni Yerusalemu
zaidi ya kitu unachokifahamu. Akiwa peke yake ndipo anaona ngazi kutoka mbinguni.
Ndani ya moyo wako kuna watu tayari wako ili kukuhudumia, na iwe kwako katika jina la Yesu aliye hai. Oh, nilikuwa kwenye nyumba ya ibada Maranatha, usingemwona aliye kimya. Nasema iwe juu yako kwa jina la Yesu aliye hai.
Binti, hauolewi kwa sababu una sura nzuri. Nataka nikutengeneze pia. Sura nzuri pia ni sehemu. Hauolewi kwa sababu unaendesha gari. Ukichemka utajuta maisha yako yote.
Hawaji kukuchukia kwa sababu
mpaka mdomo. Kwa sababu ukitoka ukishapaka jioni upake wakati unalala. Ili utapaka ukiamka. Hawaji kwa sababu umechora ramani za dhahabu. Wanakuja na kitu cha tofauti zaidi pale ulipoweka. Panahitaji nguvu zaidi ambayo ni Roho Mtakatifu.
Iliwapasa wafanye mahusiano Yerusalemu haipo sasa.
na
Tuko wapi? Tuko wapi hapa? Mwanga wapi? Nami nasema msitoke Mwanga.
Na nafikiri baba, nenda kafanye research. Why Mwanga Msufini? Na mimi niko nyuma yako. There is something wrong somewhere. Hujanielewa. Mwanga Msufini. Tutatafuta historia. Ninapofanya huduma mimi panaitwa Cheo. Cheo ilikuwa kituo cha wachawi. Cheo kwa Kinyamwezi ni kufagia. Nilistruggle zaidi ya miaka 6. Kila ukifanya watu wanaokoka, ndani ya mwezi mmoja wote wanaondoka. Kumbe kacheo kakufagia, kanawafagia. Wanakuja kacheo kanakuja. Ndipo Mungu anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Nikasema tunapambana. So God, we found out Mwanga Msufini. Inawezekana pengine watu wanaoishi eneo hili kuna tabia zao zinaweza zikasababisha, kama tutakuwa na nguvu, kusababisha na sisi kufuata upande wao. Hamjanielewa? Nasikia kwenye moyo wangu. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Naeleweka?
Inawezekana itatokea kwa maumivu, lakini itatokea.
Fuatilia wote waliotembea na Bwana na kuwa na nguvu kubwa, walikubali kufanya mahusiano na anayetoa nguvu. Nataka nikupe watu wachache watakusaidia kujipima na
Naomba niende na Daudi. Daudi, siri kubwa ya nguvu ambayo tunaiona kwake ni kwa sababu alikubali kuwa na mahusiano. Unaposoma Zaburi ya 27 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5, mimi naupenda mstari wa 4. Daudi anasema, neno moja ninalitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wake na kutafakari hekaluni mwake. Anafanya mahusiano kati
I wish kama mtu ananielewa.
Alipomiminiwa mafuta ambayo ndiyo nguvu ya Mungu,
Maisha yake hayakuwa kama Daudi alivyokuwa. Kwa muda mchache alikaa bado porini, lakini nguvu ikamtoa porini. Hujanielewa. Oh my God, my Lord, I give you praise.
Wengine mnielewi. Nasema hiyo nguvu na hiyo ya yako ni kukutoa, ni nguvu ya Roho Mtakatifu ikiwa ndani yako itakupeleka mahali ambapo ndugu zako hawezi kukupeleka, na iwe kwako kwa jina la Yesu aliye hai.
Are you serious?
Kweli kweli, unamaanisha kutoka ndani unaitaka hii nguvu? Nasema uipokee kwa jina la Yesu aliye hai. Haujanielewa, nasema pokea kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema pokea kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema pokea kwa jina la Yesu aliye hai. Mtu mmoja apige kelele aseme napokea, mwingine aseme napokea kwa jina la Yesu aliye hai.
Are you serious? Ikutoe porini. Oh, I wish ningekuwa Tabora mmoja angesema amina. Nasema kafanya utofauti kwenye familia yako. Huwezi kuitika amina, hujaelewa bado. Nasema kafanya utofauti kwenye familia yako. Kitakachokutofautisha ni ulichokibeba. Nasema ulichokibeba ambaye ni Roho Mtakatifu. Ulichokibeba, ulichokibeba. Wanasema Goliath ameshindikana. Mwamba anasema nilikuwa porini. Oh my God. I like that. Napenda hii.
Nilikuwa porini,
Hakujificha, nilikuwa tu mimi
na jambo likatokea. Anasema nilikuwa porini ninachunga kondoo wale wachache wa baba yangu,
lakini wakati huo nimemiminiwa. Sema nimemiminiwa. Sema Roho wa Bwana yu juu yangu. Kwenye vita umeshirikishwa tu. Mtu anasema yule mama mwenyekiti yule mimi simpendaji, ana roho mbaya. Wewe hajawahi kufanyia roho mbaya. Na hata mimi ninavyomwonaga anavyotembea ni kama anaenda mbele, kama anatembea kurudi nyuma. Usiingilie vita sio kwako. Atafanyiwaje? Akamwambia ataozwa. Sasa ndio mambo haya. Nimekuwa porini. Sisi sio ofa hii hapa. Atafanyiwaje? Baba amesema ni wiki ya kujionyesha. Nami nasema uko tayari? Mbona amina kama huna uhakika uko tayari?
Wakamsikia
akiongea, wakapeleka habari. Mzee naye si amechoka. Akaambia mwiteni, fika hivi. Naelewa. Baba imewahi kunikuta hivi. Nilikuwa Uganda Kampala. Jamaa ameniita kwenda kwenye huduma. Kufika pale nikutana na Nigeria na mwingine ametoka UK na mwingine alikuwa ametoka Marekani na mwingine alikuwa ametoka Uganda, wale mapacha wale. Kitu alichokifanya kibaya yule host wetu aliyetuhost ni kuhakikisha wakati mwenzako anahubiri na wewe upo.
Alitaka kuniua.
Alipanda Nigeria, alipiga, nikajikuta jumbe zote zilizotengeneza sioni pa kusoma. Angalia Biblia, mistari yote imeisha. Jamaa amehubiri. Akapanda mwingine. Yaani ilikuwa shughuli. Mimi ni wa mwisho. Nimetoka Tanzania. Si unajua na Kiingereza cha Tanzania? Sasa tufanye tu Kiingereza basi, tuache mengine.
Alipiga. Yaani nimekaa pale niko na mke wangu. Utafikiri tuko kwenye mafundisho ya ndoa. Sio aligundua ananipapasa papasa hadi akili imeyeyuka.
Ananipiga piga baby. Kaambia darling, vipi? Are you okay? Say, yeah. Lakini sasa shughuli ya leo.
Akapanda hiyo kato.
Sasa yeye anapiga Kiingereza, anapiga Kiganda. Yaani hapa sasa vyote alipiga. Kidogo niombe po.
Ukishika hivi ipo. Yaani unasema kabisa, unaona kama kuko kimya. Mimi nimekufa, niko hai. Kama iko sawa sawa tu. Wenyewe wanasema mimi sitaka kwa. Wewe kwa unasema unaona ya idundi kwa idundi. Unasikia hapa. Labda nisikilizie ngoma uisikie. Sasa nasema ninamkaribisha kwetu. Usiposhuka Bwana, I'm nothing before you. Yaani hapa hamna kitu. Wenzangu na cha kutumainia. Kwanza Kiingereza kizuri, hata kama ila kwa Kiingereza zinatosha. Akanibebea Biblia mke wangu. Ukiwa na mke wa maana, wa faida. Kafika pale nikamwambia kabla sijaendelea, nataka mke wangu aseme. Kamama kalicheza na madhabahu. Kakaongea, kakashuka ngeli ya kutosha. Nikaona uwanja mzima umesimama. Nikamwambia mama na kamanda hapo hapo. Nikifanya kosa hili litanigharimu milele. Kakaongea kamdada na kitenge chake. Kakaongea bwana. Nikasema na shei, kumbe ipo bado. Ndio inadunda sasa. Akasema ngoja nimwombee. Kanimimina. Unajua umewahi kumwona mwanaume anaona akisimama haitoshi apige magoti. Yesu. Niliposimama nimeanza kuhubiri, muujiza wa kwanza alikuja dada ameparalyze. Wenzangu wamefanya ila hawakumtembeza aliyeparalyze. Niliposema rafiki Roho Mtakatifu, this is your time. Ni muda wako. Ni muda wako. Niliona kanisa zima limesimama machozi. Yule dada akasimama akatembea. Afu nikasikia aliyekuwepo nyuma akasema kuna muujiza umefanyika. Yesu ameufanya. Imani from Tanzania kuna muujiza. Walipomwona aliyebebelewa kwenye machela anatembea, sikuwa na kazi tena ya nini sasa? Kuruka ya nini? Ya nini? Ongea juu ya nguvu ya Roho Mtakatifu, ikiwa ile Roho wa Bwana aliyemfufua Kristo anakaa ndani yenu katika hali ya kufa. Nami nasema uishe kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema uishwe, na mtu mmoja aseme amina. Uishwe kwa jina la Yesu aliye hai. Niliona miujiza kwa miujiza. Yule Mnigeria akaniambia nahitaji kuongea na wewe. Nini siri ya haya? Cha kutumaini sina. Ila damu.
Amen.
Wiki hii ni ya kuimba wimbo mpya. Narudia tena, wiki hii ni ya kuimba wimbo mpya. Inawezekana umekuwa na wimbo wa zamani sana wa cha kutumaini sina, ila damu ya nani? Ya Yesu. Una wakati wake. Unapokuwa unatembea kwa miguu, huna gari, ndio wimbo wa kweli. Unajitia moyo, cha kutumaini sina, ila damu ya nani? Mungu anakutoa kwenye wimbo huo, anakupa wimbo wa pili unaitwa Bwana u sehemu yangu. Hapo umenunua pikipiki. Bwana u sehemu, uko sehemu yako. Maana ukifanya kosa kwenye pikipiki kiuno huna. Hujanielewa baba? Kuna vipindi na majira. Mimi nimeviimba vyote. Sasa hivi nimetoka hizo mbili. Nina jambo lingine.
Yuko mwingine wa tatu.
Sasa niko watatu. Wimbo wa tatu unaitwa Liko Lango Moja Wazi Ni Lango la Wewe kaka, hebu nipe funguo hiyo, funguo ya gari. Niwafundishe hao. Last wiki.
Mtakatifu akishuka tunaimba wimbo wa tatu. Ukiwa na funguo ya gari kama hii ndio gari sasa. Unakuja, baba mchungaji, naomba lifti. Nafanya tu. Unasikia vipi vyu? Naomba lifti, acha ushamba, liko lango moja. Ingia. Maana nimezoea Bwana udini. Naomba lifti hapo hapo tumekaa. Liko lifti. Sasa Bwana usehemu yangu. Ukifanya kosa baba kwa Kalinga, ukagonga jiwe, ndio utakapojua pikipiki sio gari. Na hiyo ndio pikipiki sio gari, mvua inyeshe. Ndio utakapojua uko sawa na cha mtumaini sio.
Dakika 4 nanielewa. Nasema Bwana ahamishe, akupe wimbo mpya katika jina la Yesu aliye hai.
Amina. Liko lango moja. Ingia. Mimi nakukuta wewe jifungie. Liko wazi hapa. Yaani niko hapa na kufungulia kule. Kuna siti hapo pia.
Ni maombi yangu wiki hii Bwana akupe kicheko kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu unayemsema, akupe kicheko. Yuko hapa anayetaka kicheko kiwe juu yako kwa jina la Yesu aliye hai.
Uwe mahusiano mazuri na ametoa
Jambo la pili, kwa leo namaanisha ili uweze kuipata
My God. Lazima uwe na maombi. Lazima uombe whether you like or not. Alimuua Goliath. Hakumuua kwa sababu alikuwa mtaalamu wa vita. Alimuua kwa sababu ndani yake kulikuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Ndio maana baba askofu hawa walichelewa sana kumuua Goliath. Walitumia bunduki na mikuki. Goliath hakuhitaji mkuki. Alikuwa anahitaji kitu kingine cha ziada.
Amen.
Kwanza mikuki. Ndio maana Daudi alikuwa na akili sana ya kimungu. Wakati Sauli anamwambia sasa nimekubali nenda, anasema mpeni nguo. Daudi akasema kama nguo zinaweza kuua hawa jamaa wamevaa
Nguo.
Si hizi za kiaskari? Mbona hawajamuua? Kama soma ni nguo, kama ni bunduki, hawa si wanazo, wameshindwa. Mtu mmoja nielewa. Akamlaani Daudi kwa nini?
Daudi
akasema, hujajua kuna nini? Kuna mafuta juu yangu. Hizo nazijua.
Amen.
Naye Daudi akajibu kulingana na Goliath aliposema. Akasema, na mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi uliyewatukana. Siku hii ya leo Bwana atakupiga.
Bwana mkononi mwangu atakuua. Daudi hakuwahi kumuua Goliath. Ila Mungu wa Daudi alimuua Goliath. Hujanielewa bado. Si amesema siku hii ya leo Bwana atakuua. Ameua Goliath, ameua Daudi. Mtu mwenye nguvu ya Mungu anatambua majira kwamba majira haya sio ya kwangu, ni majira ya mzee wa siku. Na akasema kama Daudi angelikuwa Muha, angesema kama alivyosema, angesema hivi, dunia mzima itajua. Wa bwana na Kiswahili cha ajabu. Hii Biblia imeandika dunia nzima, wanasema dunia mzima itajua. Na mimi napenda Kiswahili cha Waha.
Daudi akasema dunia mzima
itajua ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga. Enga. Haokoi kwa marungu. Dunia mzima.
Dunia mzima Bwana atakupiga.
Daudi alitambua nafasi ya Mungu aliye naye. Alitambua nafasi ya kile kilicho
ndani yake.
Siku hii ya leo Bwana atakuua.
Amen.
Nami nasema waliokuwa kinyume na wewe wala hutakabiliana nao wewe, Bwana.
Maana vita sio yako, vita ni ya mzee wa siku. Niongee nini juu ya Daniel aliyeweza kuminya makano ya simba kwenye tanuru la moto? Danieli 6, unaposoma Daniel, kwa sababu ya ile nguvu na mahusiano mazuri ya Mungu,
Hakuogopa moto, maana alijua. Hakuogopa simba, maana alijua kuna zaidi ya simba. Hujanielewa, ni mchungaji tu ananielewa. Kuna zaidi ya simba. Haijaandika Biblia, lakini na uhakika alimwambia mfalme kwamba mfalme, nina habari ya kujitetea.
Ninafahamu, nafikiri nimwambia hivi, najua kuna moto unataka kina Meshaki Shadraka uwamalize. Akasema, lakini na habari njema, palipo na moto mimi Mungu wangu anaitwa moto ulao.
Hujanielewa? Hujanielewa?
Alipoona tundu la simba akamwambia mfalme, palipo na simba wa Ngorongoro, simba wa Gombe, simba wa Mikumi, simba si wa wapi. Akatangaza na yeye akasema, palipo na simba mimi namleta simba wa kabila la Yuda, jina lake ni Yesu aliye hai. Yeye ni zaidi ya simba wa Ngorongoro, ni zaidi ya simba wa Tarangire, ni zaidi ya simba wa Mikumi. Yeye akiunguruma, kansa inaondoka, HIV inaondoka, pepo punda inaondoka, kanisa linakaa sawa, ndoa inakaa sawa. Yuko wapi ananielewa? Aseme fire, na mwingine aseme fire, ya, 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 ya.
Wa kabila la Yuda. Ningelikuwa Tabora hakuna ambaye asingesema leta simba wa kabila la Yuda. Thank you.
Jinsi ya kupata nguvu, nimesema ni mahusiano na yule anaitwa Mungu, lakini la pili nimesema ni maombi. Maombi yanakusababisha uipate nguvu.
Wa pili sura ya 15 mstari wa kwanza. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 15 mstari wa kwanza. Thank you Jesus. Oh, hallelujah. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 6. Mambo ya Nyakati hiyo wa pili sura ya 2 mstari wa kwanza hadi 18. I worship you Jesus. Nasikia neema kubwa jioni ya leo kuliko ya jana. Na utaiona kutoa mtu mahali alipokuwa. Na si maneno tu, I can feel it. Kuna mtu anatolewa, haiwezi kushindwa kutoa kwenye HIV. Kama ilimfufua Yesu, haiwezi kushindwa wewe usipate mtoto.
Amen.
Hapana.
Amen.
We serve a miracle working God. Ni Mungu wa miujiza. Baba Askofu, na feel ndani ya moyo wangu kuna mtu anatoka sasa na umelia kwa muda sasa, mwaka unaanza, Mungu atakuja kutoa. Amenituma wala pengine. My God. Wafalme wa Pili hiyo sura ya 6 mstari wa 8. Nani amefika hapo? Kwanzia mstari wa kwanza.
Kisha wana wa manabii wakamwambia Elisha, angalia basi, mahali ukaapo mbele yako ni padogo kwetu. Basi twende mpaka Yordani, twakuomba tutwae huko kila mtu mti mmoja, ili tujifanyie huko mahali pa kukaa. Akajibu, haya, nendeni. Mmoja wao akasema, uwe radhi basi nakusihi uende pamoja na watumishi wako. Akajibu, nitakwenda.
Nisikilize hapa.
Amen.
If you want to be safe, go with the man of God.
Amen.
Nenda na mtumishi, ukiwa kinyume naye tu wafa.
Sikia inatoka moyoni mwangu. Mungu ananituma. Kuna vitu vingine hamjavipata, hamjaenda na mtumishi wa Bwana. Umeenda peke yako. Ona faida ya kwenda na mtumishi wa Bwana. Huyu akatambua tukienda peke yetu hatufiki na vitu vitaenda, na mtaona nini kilitokea. Ndio, endelea.
Basi akaenda pamoja nao.
Ndio.
Nao walipofika Yordani wakakata miti.
Ndio.
Lakini mmojawapo alipokuwa katika kukata boriti, chuma cha shoka kikaanguka majini.
Ndio. Kaanguka majini.
Akalia akasema, ole wangu, Bwana wangu, kwani kiliazimiwa kile.
Akalia, niliazima, hakikuwa cha kwangu, nimeazima. Ameazima. Can you imagine angeenda peke yao? Kimeazima. Tofauti naye mambo makubwa yatawapata. Endelea kusoma.
Mtu wa Mungu akasema, kilianguka wapi?
Mtu wa Mungu akasema, kilianguka wapi?
Akamwonyesha mahali.
Akamwonyesha kilipoangukia.
Akakata kijiti, akatupa pale pale,
Karabashandaraba. Akatupa pale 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 pale.
chuma kikaelea.
Unaitwa ni muujiza wa papo kwa pale.
Amen.
Oh my God.
Chuma kiweze kuelewa, lakini neno la nabii laweza kufanya chuma kielee. Na ninasema jioni ya leo, kuna mmoja umepoteza kitu chako cha thamani, na hapo ulipokipotezea, nasema kitaelea na kitakuwa cha kwako tena. Haujanielewa, ndio maana uko kimya. Kile kilichopotea kinarejeshwa tena kwa jina la Yesu. Yesu aliye hai, kinarejeshwa tena kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna watu mmepoteza zenu, mmepoteza mahusiano yenu na ofisi zenu.
My God.
Mmepoteza mahusiano yenu. Mwanangu, umepotezea wapi mahusiano? Kuna wamepotea, na ndio maana tumemleta Roho Mtakatifu atasababisha kilichopotea kirejee tena kwa jina la Yesu. Ninavyoongea hivi, kuna jambo linafanyika, anarejesha, anarejesha, anarejesha. Kuna vitu vinarejea. Ni muhimu sana kwamba ili kilichopotea kinarejea. In the name of Jesus, kinarejea, kinarejea.
Kuna sehemu ulipoteza mahusiano yako na Mungu,
Vinarejeshwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na nasema ilivyopotea, rejesha uhusiano.
Nauona uwepo wa Mungu. Wale walio tayari ambao wamesema moyo wangu uko tayari, hili ni jambo langu, ni jambo langu, ni jambo langu, ni jambo langu. Akachukua mti akatupa mahali ambapo asante Roho Mtakatifu nanipa kicheko. Hey, my God. Kicheko ndani yake ambapo amelia kwa muda mrefu. Tarabashandarabakoya masaya kitara
Mwaka mtumishi wa Mungu yuko hapa, anauliza kimeangukia wapi? Ni wewe kujibu swali hili. Wapi? Akakata kimti akatupa pale pale na chuma kikaelea. Nami nimesimama kama nabii wa Bwana, chochote kilichozama jioni ya leo, nataka sadaka yako Bwana kutendee. Kama kuna kitu kilikuwa kimezama, kikarejee, kikarejee, kikarejee. Usiogope, acha machozi, acha machozi yakutoke. Kuna mwanamke unarejeshewa, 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 unarejeshewa. Na kiona chuma kina makotasaya rakadamamamasia rekadamaya yakorokotosia repa mamamamakoto rikadamakotasaya yakataramakoriamasaya. Baba Askofu, Ninaona kuna mtu, kuna kitu kilizama, kuna kitu kilitumbukia, kuna alama kota la mama mama. Nakiona kinaelea, kinaelea, kinaelea kwenye ulimwengu wa roho, kinaelea kwenye ulimwengu. Sababisha kielee sasa, kinaelea, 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 kinaelea. Mwanangu, Yesu akutendee, Yesu akutendee kwa sadaka yako ya madhabahu. Yesu akutendee. Kinaelea, kinaelea, nasema kinaelea. Bariki mwanangu, Yesu akutendee. Nasema kinaelea, kinaelea. Kuna watu vinaelea kala na mama, kwa neno la mtumishi wa Bwana, kwa neno la nabii wa Bwana Amoni Mwakalinga ana kimeangukia wapi? Kimeangukia wapi? Mwanangu, kikaelee, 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 kikaelee. Naiona neema, naiona neema, naiona neema, naiona.
Nimeweka mikono juu yako. Kuna jambo, kuna jambo, kuna jambo, kuna jambo, kuna jambo. Liko jambo, liko jambo, liko jambo. Pokea, pokea. Hizo chuma kuelea. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu anatenda. Yesu anatenda. Yesu anatenda. Yesu anatenda. Yesu anatenda. Ay, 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 ay. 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 Hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema. Hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema. Jiachie, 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 jiachie. Kuna mtu matawi, matawi, mwanangu, mwanangu, Yesu anakutendea, Yesu anakutendea, Yesu anakutendea, Yesu anakutendea, Yesu. Yesu, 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 Yesu. Hiyo nguvu hiyo, hiyo nguvu hiyo, hiyo nguvu hiyo. Unatendewa, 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 unatendewa. Kuna watu mnaponywa, kuna watu mnaponywa, kuna watu mnaguswa, kuna watu mnatendewa. Tendewa mwanangu, tendewa mwanangu, tendewa mwanangu, tendewa mwanangu. Unatendewa, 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 unatendewa. Kikiangukia wapi? Unatendewa, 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 unatendewa. Rapapapapapa, rapapapapapa. Hiyo neema, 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 hiyo neema. Haya, pokea, haya, pokea, haya, pokea, haya, pokea, haya, pokea. Hiyo neema unatendewa. Hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema. Tayari, tayari, tayari. Hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema. Yesu anakutendea. Jesus, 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 Jesus. Hiyo neema mwanamke ya kukufanya kutembea kwa nguvu kubwa, hiyo nguvu, huo uwezo, huo uwezo, huo uwezo, huo uwezo ya kukufanya kutembea na hiyo nguvu ya Bwana. Unatendewa, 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 unatendewa. Nasema unatendewa, nasema unatendewa mwanamke, unatendewa mwanamke, unatendewa mwanamke, unatendewa mwanamume, mwanaume anatendewa, mwanaume anatendewa. Binti yangu, iko neema, iko neema, iko neema, iko.
Rikatarama, yekata, rikatarama kayata, rekeyeta, reketorobo, rikatarama, reketarama, yakatarama. Mayakatara. Ndoa yako inaelea katika jina la Yesu. Biashara yako iliyozama inaelea katika jina la Yesu. Ketara, mandarabakata, yeketereba, yeketarama, yeketarama, reketaraka, yeketereka, yakataraka, yeketa, yeketaraka, yeketaraka, taraka. Reketarama, yakatarama, yakatarama. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ketarama yakata. Nasema usiku wa leo, jambo lako limeamuliwa katika usiku huu. Jambo lako limeamuliwa na limeamuliwa kwa manufaa yako, kwa baraka yako, kwa kuinuliwa kwako, kwa kuongezeka kwako. Jambo lako limeamuliwa. Yes.
Wale ambao wanaweza kurudi, wanaweza kurudi. Kama wanaweza kurudi, wanaweza kurudi. Wale wenye shida wapelekwe pale kwenye ukumbi. Wanaume tulikuwa na mazoezi, tusitoke, chukua sadaka yako.
Baba, katika jina la Yesu, bariki watu wako wanapokutolea. Toka katika nyumba hii, mkono wako mwema ukawe pamoja nasi kwa jina la Yesu, amen.
Kuna mazoezi.